Mashirika yote ya kiraia pamoja na harakati za kijamii za Uvira wanaalika wananchi wote kushiriki kwenye maandamano ya amani kwa ajili ya kuomba Rais Felix Tshisekedi kumwondoa haraka Jenerali Olivier Gasita ambaye wananchi wanasema amekuwa kero na tishio kwa usalama wao. Wananchi wameonya mshikamano mkubwa kwa kupaza sauti zao dhidi ya hatua walizoziona kama tishio kwa ardhi na usalama wa jamii. Wamesema wako tayari kuilinda nchi yao dhidi ya uvamizi na maamuzi yanayopingana na matakwa ya wananchi. Kile ambacho wananchi wamesema ndicho kinapaswa kusikilizwa, kwa sababu sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu, walisema baadhi ya waandamanaji. Aidha, wameendelea kusisitiza kwamba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ushindi ni wa hakika. Wanataka waziwazi kuwa Gasita aondoke madarakani, wakisisitiza kuwa sauti ya wananchi tayari imesikika na haiwezi kupuuzwa. Maandamano hayo ya hadharani yanaonekana mjini Uvira yakiongozwa na viongozi wa mashirika ya kiraia dhidi ya Olivier Gasita anayeshutumiwa kwa vitendo vya unyanyasaji na matumizi mabaya ya madaraka.
Mafupi, ila tutasema kweli. Tutaanza na neno ya ndani ya jiji la Uvira. Tangu hii mgomo ikuje akuyafunguliwa depo, iwe botike, iwe depo ya chakula, iwe nini, haiyafunguliwa. Lakini cha kushangaza watu, tunaona bunga yenye ilikuwa ku 20,000 francs, 24,000 inakuwa 30,000. Chakula haiyaisha mdepo kusudi bei ipande. Tunaomba kwanza kwa wafanyabiashara wote, chakula yenye ilikuwa mubei ya chini ya 30,000 ibakilie pale. Probleme ya pili ni probleme ya benye biko na kimbia mwingine. Leo tunasikia bakongomani bengi kutoka Uvira banakimbia mwingine, banaenda Burundi, wengine banapanda mabato, sijui banaenda Katanga, Kalemi, Tanzania. Nchi yetu sisi Kongo ni Mungu ndo alisemaka sisi tuitwe Wakongomani, na Warundi waitwe Warundi, Watanzania waitwe Watanzania, Waamerike waitwe Waamerike, na Ulaya itwe Ulaya, Rwanda waitwe Wanyarwanda. Na kila watu biko na lugha yabo yenye Mungu alikia anawaumba nayo. Kama tuko kabila 400 Mkongo, tuko na lugha 400, na kukiongezeka ingine lugha tutajua hii haiko lugha ya Kongo. Nchi inavamiwa, nchi yetu inavamiwa, na wenye wanavamia nchi yetu ni mainchi za mingi benye kuwa na wivu na nchi yetu. Wanavamia nchi kwa sababu ya wivu, wivu ya vitu ambavyo Mungu aliviumba akaviweka ndani ya DRC. Alafu hivyo vitu leo ndio vinatuletea maproblem. Hii uvamizi ilikuta ndani ya nchi yetu tuko na jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakafatia nao wako. Misio ya FARDC ni kulinda mipaka ya nchi, kulinda mali ya nchi na kulinda usalama wa raia. Sasa hii vita yenye iko napitikana ndani ya Kongo ilishakuwa kama vile biashara. Leo kuko ndani ya jeshi ya FARDC muko wasaliti wenye wako wanasaliti nchi, na wasingelikuwa wasaliti kama hakuna wenye wako wanafungwa.
Wengi wa généraux, wa colonel, ba major, wanajeshi wanayala mu maprison juu ya trahison. Muwazalendo nao vile vile muko ba faux wazalendo na ba vrai wazalendo. Kuko watu walikuja kushika silaha kwa malengo ya kusoutenir adui, na ndo maana munaona kuanza Nord Kivu mpaka huku adui alipata muda wa kutambuka kuanza Bunagana hadi Kamanyola, Katogota. Kule kote alikuya ni usaliti wa wazalendo wa moja na usaliti wa FARDC na wengine wafanya siasa pia na raia. Na hiyo usaliti ndo inasababisha hii magumu inaendelea. Mtu anasaliti nchi na anajulikana alisaliti nchi, bengine balishaka kuwa ebo ndo ba intouchable. Kuko makabila zingine hapa zishakuwa ma intouchable. Kwa hiyo sisi ni wa vrai wazalendo, tulisimama kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Kama kule kote kulidhibitiwa, kuanza Bunagana na mpaka Katogota, kisha tukasimama hapo kwa kusimamisha wale watu pale, abatapitaka pale. Ule mwenye anajua kama aliasi Nord Kivu akasaliti nchi, anakuya akaanza saliti materritoires zingine mu Sud-Kivu, kisha anakuya asaliti Uvira.